Mwenyekiti wangu Ndayiragije, naomba nikwambie mbele ya wananchi hawa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata Ngara mjini, yapo maneno mengi sana yanasemwa na mimi nimeyasikia, lakini naomba nikuthibitishie kwamba mimi nakutambua wewe ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi binafsi nakutambua kwamba wewe ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mwenyekiti ambaye bado una nguvu. Mimi niko na wewe bega kwa bega, nitakupa ushirikiano na nitakuheshimu, nitakusikiliza chochote utakachoniambia, na hesabu kwamba ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi ambayo yanatolewa na mwenyekiti wangu halali. Maneno yoyote yale yanayosemwa huenda yanasemwa na watu wenye maslahi binafsi, huenda yanasemwa na watu wanaotafuta chochote kitu, lakini mimi ndiye Dotto ambaye nazungumza mbele ya wananchi hawa kata Ngara mjini na kuhakikishia kwamba hakuna kitakachosimama wala hakuna kitakachobadilika katika nafasi yako ya uwenyekiti. Mimi nakuthibitishia, naamini demokrasia itaendelea kuchukua mkondo wake hata katika uchaguzi wa mwaka 2027. Mimi naamini wanachama hawa wa Chama cha Mapinduzi ndio wenye nafasi ya kuchagua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni nani, wala si mbunge ambaye ndiye mwenye nafasi ya kuchagua nani ashike nafasi ipi katika Chama cha Mapinduzi. Naombeni niwaambie ndugu zangu wana Ngara, leo mimi nimekuja kuomba ridhaa yenu mnitume mimi nikawe mbunge kwa ajili ya kuwaletea maendeleo katika jimbo la Ngara. Hamjanituma niende kupanga safu nani awe katika nafasi ipi. Hamjanituma nani aende kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hamjanituma ni nani aende kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Mimi nawahakikisheni ndugu zangu, mimi nitakachokitanguliza ni kwenda kufanya kazi mlionituma nyinyi wana Ngara. Hizi nafasi nyingine zote zilizobaki demokrasia itaamua yenyewe. Mimi sina nafasi yoyote ambayo nitakwenda kuingilia. Na ninaomba niwahakikishie ndugu zangu wana Ngara kwamba nyinyi imani mlionipa ni imani ambayo inanitaka mimi kwenda kufanya kazi, sio imani ya kwenda kutengeneza migogoro ndani ya Chama cha Mapinduzi, sio imani ya kwenda kutengeneza migogoro kwenye baraza la madiwani. Mimi naamini sisi wote wana Ngara lazima tuwe kitu kimoja kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Ngara. Mimi nafasi yangu ya mbunge ni kuhakikisha maendeleo yanapatikana, maendeleo yanaletwa, na mimi nitakwenda kufanya hivyo. Naomba nitume salamu kwa ndugu zangu wote ambao nafasi zao ni za kuchaguliwa, wawe ni madiwani, wawe ni mabalozi, wawe ni wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wawe yeyote, kiongozi yoyote ambaye ni wa kuchaguliwa, waambie mbunge kama tukimchagua tarehe 29 hata kwenda kuingilia mchakato wa uchaguzi katika nafasi yoyote. Ataacha wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa jimbo la Ngara ndio watakao kwenda kuamua. Naomba mwende mkaambie kwamba mbunge tunayemtaka ni mbunge wa kwenda kuleta maendeleo, sio mbunge wa kuja kupanga safu za uongozi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Ngara mjini, nawashukuru sana. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana, azidi kukupa nguvu. Sisi Chama cha Mapinduzi bado tunakuhitaji kuweza kuisongesha gurudumu la Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Ngara.